Arusha, bangi zenu mwisho mlangoni. Sina muda wala mudi ya kwenda hospitali kulipia nitakayemuumiza. Huu mji bila mbwaimbwai mambo hayaendi. Kwa hiyo madakika moja tujue tunakuchukua wewe au boshori lako. Unaitwa nani?
Hapo baba la baba, mimi naitwa Jose Mimoshi, natokea kwa Murombo.
Haya, tuoneshe ulichotoka nacho kwa Mulombo.
Dingi, mimi na kipaji cha kutangaza mahabari.
Habari gani unatangaza?
Mi habari zozote, yani mixer babra, yani mambo gani, mavifo vifo, mazaga yote, mi habari zote na kanyaga.
Aha, kwa hiyo wewe ni matipapasi. Hebu tangaza hiyo habari.
Kwa majina mimi naitwa Jose Mimoshi, nawaletea habari kutoka viwanja hivi hivi hapa. Kuna mtu alikufa ghafla. Tukaangalia kwa mbali kwa mlango wake, tukadekelea, tukaona kama kuna madamu yametapakaa hapa kwenye mlango.
My Lord, I wonder.
Tukashika tukaweka midomo wazi. Hatukuamini, tukaamua kusogea. Tumesogea pale, dingi uwezo ukaamini utakuta damu alichomwa chomwa vibaya yule, alichomwa na nini?
We Jose, wakati naanza nilisema bangi mwisho wapi?
Ni nje ya mlango baba la baba.
Sasa hicho ni kipaji au bangi? Mbona umeanza kusumbua mapema jamani watu wa Arusha? Hebu toka. Next.
Habari.
Zipi za michezo au burudani? Hebu imba bwana.
Naitwa Neema kutoka Mianzini.
Kiziwi nini?
Ni kweli mimi sina baba, sina mama, niko naishi kanisani.
Kwa hiyo hapo natakaje?
He, ni kweli wanawake wengi vipaji wanavificha. Mi ninacho, nitaimba nyimbo yangu.
Hapo lazima uimbe nyimbo yako. Hizo za kusikiliza umezisikilizia wapi ndotoni?
Sijapenda kuwa hivi, sijapenda kuwa hivi, sijapenda.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mi mama inambia nama nilikuwa mzima, ila sasa hivi sijui kilinikuta nini utotoni. Mama hakuniambia, hakuniambia mimi, mama hakuniambia, hakuniambia.
My Lord, I wonder.
Hehe, watu wananicheka mimi.
I wonder.
Hapana, hapo sio kwenye kolasi ndo naenda, kwenye kolasi ndo naenda. Hapo bado. Nilikuwa nachekwa sana.
Usifike huko, sitaki ufike wewe.
Nataka mume niolewe, nilikuwa nachekwa sana.
Nimekwambia
Nataka mume niolewe.
kumnyamazisha huyu bwana kazi nyingine.
Nachekwa, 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 nachekwa. Nataka mume niolewe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Oh, imeisha.
Ndio nisa umeona umekula muda watu wawili. Kumbe watafuta mume, hebu toka.
Hata kama mi kilema, sio hivyo. Usinitukanie mamangu. Mamangu ameingiaje hapa?
Nani amekutukania mama yako?
Mwenyewe tena mara mbili kama mama yangu mara moja.
Security, hebu mtoeni huyu. Hausikii, umeenda kusikiaje kama kuna watu wanashindana? Toka.
Mwenyewe na chako pia kikavu.
Kaniambia ninacho kikavu. Kinini? Ndio shida kutokana na viziwi, anakutukana tu sila mbele nyuma kajambia mwenyewe. Hebu mtoeni. Next.
Naitwa Irene James, mimi ni mwenyeji wa Moshi. Nikasema niwasubiri huku huku Arusha kwa sababu huku mimi nakaa Ngarimitedi.
Na we mzima au umekufa kiungo chochote?
Ukiwa na maana.
We ni mzima, haya anza.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wetu wote. Hizi ni ndugu, sisi wetu ni mwandani wangu, harusi maua, tabasamu, suti na shela. Acha tufurahi, wote tufurahi, harusi maua, tabasamu, suti na shela.
My Lord, I wonder.
Acha tufurahi, switi switi switi, haikuwa rahisi.
I wonder.
Hata sisi haikuwa rahisi kukupokea. Rudi Limited huku tutakuua. Hivi marafiki mnaowajaza wenzenu na vipaji jamani, najua mpo mnaniangalia, mwache unafiki. Unafanya kazi gani nyingine?
Napika mtori.
Haya, katafute wateja. Next.
Habari?
Salama, karibu Nyamibezi, tutakusikia kweli.
Hapana. Naweza kuibalance kwa sababu nimekaa sana Marekani, nikasomea mziki pia.
Haya, imba.
Long time ago in Bethlehem, So the Holy Bible say. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. A man will live forevermore because on Christmas Day.
My lord, I wonder.
Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
I wonder.
Ewa, mlikuwa wapi? Nimezunguluka mikoa yote, wewe ndio umenikosha kidogo. Sio kwamba unajua sana kuimba. Hapana. Umeongelea Krismasi. Umenikumbusha ambaye tulivyokuwa tunashindana ukatika mshindi anapewa soda. Haya, tukutane kwenye fainali. Kwenda kajiandae na upunguze bezi Arusha kwa elimu, tukutane Mtwara. Kwa Makonde msisahau kunifollow jamani Instagram, wameniiba akaunti yangu. Ninatumia akaunti mpya inaitwa Yombo_Msukuma255. Are you there?
Bosi, kuna habari mbaya kidogo. Wale wadudu wanataka kuingia waimbe.
Makonde sasa nasikia ametangaza watu Arusha na Wasukuma ni wamoja.
Hiyo taarifa kakwambia nani bosi?
Hakuna njia nyingine, piga piga simu tumpate mheshimiwa niongee naye. Nao hata kama hawapo kishari sitaki kuwajaji. Nikageuza geuza geuza bandama hapo, wakanipiga wakanipeleka kama mwizi, wakapewa laki zao. Pigia simu nimpigie nimpate mheshimiwa. Nimeambiwa na Mwanza kuna vipaji. Sasa Wasukuma wenzangu msinichanganye nisiwachanganye. Imbeni kistaarabu tumalize mashindano kwa usalama. Unaitwa nani?
Naitwa Salome.
Mdada mzuri leo ukiongea ndo unaharibu. Ehe, unahisi utakuwa mmoja kati ya watakaoondoka kwenda da?
Ndio.
Sawa, jizalilishe.
Abe,
Abembe adondoke avunjike uti wa mgongo, utamtibu wewe. Hebu anza kuimba.
mimi nitaimba hiyo kote.
Aya, okota uondoke.
Baby, niruhusu tufanane, ukukiamini one day utanioa.
My lord, I wonder.
Baby, nikikuona napatwa na haja. Baby, nakuwaga kitoto ng'ang'a.
I wonder.
Baby, ukikupa kupa mawazo. Oh baby, nakuwaga michoto mia mia. Yokote.
Iokote huku unaenda nje.
Kwa wapi?
Ukipita kulia ni chooni, ukipita huku kushoto ni nje. Kwa hiyo chagua hapa kwenda kuokotea.
Kwa hiyo hapo maana yake mimi sijapita.
Umetoka nje ukaona hujapita, kwa unene gani ulionao? Hebu katafute sungi utafune huko. Mawasama akikusikia ataomba ukamatwe wakuue. Unamharibia nyimbo. Haya, next.
Mimi nimetokea Mbeya.
Una uhakika hatuji Mbeya? Au ndo kipaji chako ni kikali mpaka umeamua utuletee Mwanza kabla hatujakifata? Sasa jimalize kwa dakika moja.
Niimbe nyimbo gani?
Imba wimbo wa taifa wa Kongo.
Si ujui.
Sasa unavyoniuliza mimi uimbe nyimbo gani, mimi nakujibuje? Yaani umeingia chooni afu nauliza choo ninyi au nisinyi? Wewe umeenda chooni kuchoma mahindi. Hebu imba nyimbo yote uondoke.
Sawa. Tin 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 gusa. Gusa. Badi gusa. Gusanisha asi na chanya. Gusanisha panya na paka. Mabaria toka Buza tumefika. Waweke fesi tunalukaga ukuta. Ukiachawe siachawi hata vifupa. Hey, mifupa. Cha mtu mavi wanashikaga ukuta. Bia tatu la baadaye utajuta. Nasi leo tumevuka. Hey, tunavuka. Watu naluka majoka huko. Viuno vimefungwa mota hivyo. Sikuchafua na boksa huko.
Subiri hapo hapo kwenye kushika ukuta. Shika ukuta huku unatoka nje. Wewe si kipofu. Wewe ndio umetoka Mbeya, yaani umeenda kusafirisha ujinga wako kutoka mbali. Uone hata aibu. Yaani nenda Nyegezi kwenye stendi ya mabasi. Gusanisha tiketi na mizigo yako urudi kwenu. Kalime mchele na maparachichi. Next.
Kaka, nimetoka mbali, nipe nafasi nyingine.
Sikieni shorobambo eti nikupe nafasi nyingine. Wewe kisi wangu. Tena usije ukaimba mbele ya jina kwa kisikia atakugusanisha ngumi na uso wako. Hebu potea. Next.
Naitwa Winnie kutoka Nyansaka.
Aya, karibu wa dakika moja.
Nitaimba nyimbo ya Mesimasika. Kwako mwana ukamtuma dunia nikisana mana nipate uzima jamani, kwako mwana ukamtuma dunia nikisana mana nipate uzima Jamani, na siwezi jizuia.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Jizuie, umepita, usizidishe utaharibu. Tukutane raundi ijayo. Next.
Gawiza.
Gawize, gawizi, gawizo, gawuzu. Baada ya kusalimiana jizalilishe Tanzania na kuangalia.
Da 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 da, mie salama na uzima, sina tausemi wa da, umenishika kwa mtima, bubu pumzi sihemi ya da, penzi ni madeni mchina, napimwaga usemi ya da, bure imeshikwa kwa mtima, bure sihemi ya da, tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fungua fumba, da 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 da.
My Lord, I wonder. I wonder. Shut up, you. Shut up. Ah.
Kidogo nilio umenisikitisha sana da. Sasa nani wa kugugo? Nenda kalilie nyumbani. Ulichokifanya hapo ukienda ukifanya mbele ya ndugu zako watakutenga. Pole mama, nenda. Haya, next.
Koma sava.
Ça va bien, salamu muhimu, tujuane kwanza. Wewe ni jini gani, wa baharini, wa makaburini? Kama ni kambale wa wapi, wa kwenye matope au maji masafi?
Mimi naitwa Brian, natokea Mabatini.
Unaishi milimani au kwa nyumba za chini chini?
Hapana, mimi sikai milimani, nakaa tu pale pale karibu na daraja.
Unakaa darajani we mwehu. Haya imba tujue tunakuchangiaje nauli urudi Mabatini.
How are you? Unjani? Komova? Habari gani? Ni hao. Assalamu alaikum.
Waalaikum salamu. Aliyekwambia una kipaji kampe sumu muue.
Ni mama yangu.
Mama yako ndo anafurahia uimbe hivyo? Unaishi naye kwako au kwake au kwenu?
Nipo kwetu ndio.
Basi hama nyumbani, amekuchoka. Hakuna sauti hapo ya kuimba, labda ukaimbie maiti. Next. Unaitwa nani?
Naitwa Kathe.
Una dakika moja, tuonyeshe kipaji chako.
Nitaimba Malaika.
We imba hata shetani, muhimu tusikie sauti.
Malaika nakupenda malaika, malaika unakupenda malaika, sijui nifanyeje.
Ngoja nikwambie cha kufanya. Achana na kumpenda malaika, mpende Mungu aliyemuumba malaika. Unakaa wapi kwanza hapa da?
Nipo Mbagala.
Kiwanda cha rasta cha Mbagala kishafungwa?
Hapana, bado kipo.
Haya, kaombe kazi huku utapigwa na chupa za mashabiki kwenye stage. Unavyoimba wewe nyoka hatoki pangoni ng'o, na akitoka lazima akuwe ili umwachie kelele. Asante kwa kutupotezea muda. Haya, kawai usafiri. Next.
Naitwa Simon na nitaimba gospel ya Joel Lwaga, sitabai kama nilivyo.
Haya, tuone utabakije.
Maisha haya tunapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu. Mshindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai.
Kidogo unaingia ingia unaingia ingia, tukutane raundi ya pili sasa, kalewe sifa. Next.
Mambo.
Mtelezo ndo habari ya mjini. Wanaambia mimi mambo tunalingana. Wanataka kujua kuimba uchukuliwe kwenye mashindano, hata adabu huna. We msanii gani huna adabu? Hebu imba uende.
Mimi nimekuja kuimba nyimbo ya Zuchu Siji.
Nishakwambia imba. Zuchu anaangalia hii show, ataona wewe ni nyampwaso au unafaa kuweka back vocal.
Sawa. We zombi, we zombi, he, watakuroga.
I wonder.
Ah.
Eh?
Ah, ah. Ah, Zuchu chu chu, saa 7 ya usiku ndo unanita nije kwako, siku nzima eti siku mi sijaona simu yako, eti nije tuongee, unafanya masihara, unaniona mikenge, unaniona mimi fara, siendi, nasema siendi.
Usiende kokote, nani wa kutumia hela? Yaani umewahi alfajiri na kuchukua namba za mwanzo kama mtu wa maana, kumbe kipago tu. Unajishughulisha na nini?
Nauza supu jioni.
Haya, katafute wateja huku tutakuua, utapoteza hela za mapromota. Next, jamani, nimempata mmoja tu mpaka sasa hivi.
Habari, mimi naitwa Po kutoka Kinondoni.
Haya, tuoneshe unondo wako.
Nitaimba gospel ya Nyundo Pillars, inaitwa Nyundo hivyo hivyo.
Ndo uitumie vizuri hiyo nyundo, ikikurudia inapasua mpaka ubongo, alafu mnakimbilia nyimbo za kidini ili michonganishe na maneno ya Mungu iwe ngumu kujaji. Hebu anza.
Imbeni sifa wasafiri wa mbingu, nyimbo tamu, nyimbo zenye furaha. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, sauti zenu zitoe sifa kwa Bwana. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema.
My Lord, I wonder.
Japo tulitaka mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba.
I wonder.
Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele
Hii imeenda. Hii imeenda.
daima.
Sasa hiyo ndio imekutoa. Unatumudu eti? Yaani sisi hapa tunatoa dakika moja, wewe enda kuongeza sekunde zako za asante kwa kushiriki. Next.
Kaka, mimi nimekuja na shida moja, nahitaji msaada.
Hapa upo kwenye mashindano, upo kwenye mkutano wa Mheshimiwa Makonda Arusha.
Brother, so hivyo ungenisikiliza kwanza, afu mimi na kipaji, yani hivyo nataka mimi kufika mbali. Kwa hiyo yani kama kuna nafasi tofauti na hii pia unaweza kanipa tu.
Hebu acha shobo. Sasa ndio uimbe wewe msanii gani? Hebu imba bwana.
Sawa.
Tarzan, my Tarzan. Haja mushigari mushigari gete.
Shut up you.
Oh, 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 Tarzan.
Shut up.
Mera dunia dunia mera dunia dunia. We Sharukani wa Play Store hivi kwa mawazo yako hapa tumekuja kucheza eti? Mbona kwa nje mzima kumbe kwa ndani ushaliwa na wadudu. Hebu toka usitake tujuane upande wangu wa pili. Mnanichosha jamani. Mwingine next.
Naitwa Mwantumu.
Ushaona mwanamuziki aitwa Mwantumu hata aliye ndani. Haya twende kazi.
Sitaki marafiki. Ngoja niimbe nyingine. Mwenzenu niwaambie, napendwa mimi kushinda hivi, niwaambie, niwaambie, napendwa mimi.
Usituambie huyo unayempenda umekuja naye au yuko nyumbani?
Yupo nyumbani.
Haya kamuimbie. Umekuja nayo sauti yako kama umebugia nyama ya moto. Hivyo wewe ukiwa romantic sina mtisha mtu. Haya nenda kawahadisie nchi unavyopendwa. Haya next. Wajaluo, habari za asubuhi. Kumekucha na makucha yake, madakika moja za kujizima data. Tuna haraka, mikoa ni mingi. Unaitwa nani?
Jina langu Otieno Meselati.
Haya, fungua unao wewe, tufungulie mashindano yetu.
Nifungue mlango.
Huna mdomo?
Ninao.
Haya, imba.
Nitaimba imapiano. Sheke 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 sheke.
What are you saying? What is he saying?
Okay.
Continue.
Sheke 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 sheke. Usina maskukuti la matuna masina basulu kusutulikale. Amaneka kwina. Nika nika. Sheke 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 sheke.
Hiyo nyimbo ya nani?
Ni wa South.
Wameimba nchi nzima, hana jina.
Mwimbaji ndo sijamjua.
Una miaka mingapi na una familia?
Na miaka 60 na mtoto mmoja hadi miaka 2.
Miaka 60, mtoto mmoja wa miaka 2. Hiyo miaka 58 mingine ulikuwa jichua. Yaani umejisaidia ujana wote, sasa hivi unachambia uzee, umekomana mashekesheke. Kuzalisha. Huyo anayekushika masikio ajua kuimba, kamchomee nyumba akae mbali na kwako. Kwa jinsi unavyoimba, wazee wanavyo makamu yako wanavyoangalia kwenye simu, aibu anaona wenyewe. Hebu nenda sheke sheke. Kwa kwanza mtoto wako wa kike wa kiume?
Mitoto yangu wa kike.
Yaani ni bora ongeza wa kiume. Unajua hata ukifa hakuna hasara. Wa kike una miaka 60 ndo unakimbilia mtoto wa kike. Hiyo mahali utaletewa kuzimu. Hebu wasalimie ulipotoka kwa sheke sheke huko nyumbani kwako. Kwani kuna shida?
Hapo hakuna shida.
Haya, next.
Naitwa Matinye, nimetoka mbali baada ya kusikia tangazo.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kenya, Githurai.
Kenya. Haya. Kenya tulikuwa tunakuja, ila kwa kuwa umetangulia sio mbaya. Haya, tuoneshe ulichokivusha boda.
Ale wololololo o mama he he. Hale wololololo wabone wa.
My Lord, I wonder.
Onana mabunye bunye ngo amone bunga. Onanye na menye hinye ho mabonye ho wa.
I wonder.
Kanungo, Kanungo.
Wewe mama Kanungo.
Kama kuna sehemu umetutukana mwenyewe, lirudi kwako, hatulali na deni. Yaani umepoteza hela ukafika mpaka boda ukalipia ujinga wako ukauleta mpaka huku. Haya, ukipelekwa da, naenda kuimba nini? Kanungo inaimba hivyo. Si utaenda kujaza mbu na nyoka ukumbini. Hicho nachokiimba si haramu kabisa kuita wadudu Gezo Lai. Ulikuwa unafanya nini kwanza kwa Gezo Lai? Sijui ulikuwa unafanya nini huko?
Githurai mimi nauza mutura.
Ndo nini?
Mutura ni ile nini ya ng'ombe au ya mbuzi?
Nini?
Ni hiyo ya kwenu.
Kwa hiyo wijui. Ukifyatuka hapo kihisia unaitamka vizuri kwa mpenzi wako. Haya, kusanya kanungo zako, zirudishe Githurai, kawauzie watu mitumba, sijui ndo mitura. Hebu toka next. Kwa mijina ya Kiswahili wananiita James, ila kwa mijina ya kisanii wanapenda kuniita Msinde MC. Wewe ni MC kwenye masherehe? Hipana, mimi nachana. Haya, tuchanie, tunakuangalia. We mpelekee moto. Pilika moto, mbilike moto. Pilika moto, mbilike moto. Pilika moto. Ilafu wakati nasoboka na hofa za bia, ilisahau kupeleka moto kitafatia. Ile mixer huku ile kalia kalia. Ile mikogo yako yakasahau niko kwenye vibamia. Ikiamka ikistuka mimi napeleka moto. Ikiamka ikistuka napeleka moto. Peleka moto. Peleka moto. We kupeleka moto. Yaani huko Young Lunya alipo akiangalia hii video anajiona sio anajiona, anaweza kabadilika akawa ng'ombe. Kwa hiyo role model wako ndo ya Young Lunya. Unachana au unatatua? Mbona kama nimepoteza nauli bure huku jamani, mpaka sasa hivi washiriki nilo, yaani washiriki mikoa yote wanaweza kupita hata 10 hawajafika. Na hiyo finali huko kama naiona da, sijui siku ya finali itakuwaje. Hebu toka. Next.
Natafuna kizizi hiki. Nanuia kwenu mizimu. Kwenu mizimu ya ubabani au mamani, kama alivyonipa mganga. Kaniambia nikitafune huku naongea. Naomba nipite niende da. Niimbe anipitishe niende da.
Umemaliza kuomba?
Ndio.
Aya, imba.
I can wings to fly. Oh, I'm alive. Yeah. When you call on me, I can hear you breathe. Oh, my walls to fly. I feel that I'm alive.
We mama wa live. Hongera, hongera, hongera. Wewe ndio umepita na siendelee na mashindano. Hawa waliobaki warudishe sikongoba zao kwao. Tukutane Arusha. Alafu wa mwisho nimempitisha kaimba nini? Mbona nimesahau au nimelogwa?
Mwidiwe.
Ulidiwe.
Habari zimisi.
Zikimisi na zifate huko zilipomisia.
Hapo ngeitika ni mpole.
Awe mpole, awe mkali, atajua yeye aliyemuumba. Watu wa Kigoma. Dakika ni moja. Tuoneshe watu na mama give you. Tujue tunakuacha na kilimo chako cha michikichi au tunakuchukua tunakupeleka dao kamshike mkono Baba Levo. Unaitwa nani?
Naitwa cha usiku kutoka Kazura Mimba.
Kazula Mimba. Makubwa. Haya mama, tuoneshe wewe usiku leo toa Kazula Mimba, tutaondoka nao au utarudi na usiku wako kwenu. Sawa cha usiku.
Sawa, naanza kuimba. Cheke na kukandazi. Na kosu kuyombwa. Na kolela bana.
My Lord, I wonder.
Na kobi batoni. Cheke na kukandazi. Na ko cheke na kukandazi. Samani naendelea kukumbuka kidogo, naendelea kukumbuka kumbuka, vinakuja vinakuja. Cheke na kukandazi.
Nani chau? Unapenda sana mandazi eh? Kwa hiyo wewe ndio tegemezi la watu wa Kazula Mimba.
Tuko wawili, ni mimi na Mwijaku.
Mwijaku ni wa Kazula Mimba. Basi kama mwakilishi wa Kazula Mimba yupo da, wewe endelea kula mandazi, sawa mama?
Ni sawa tu.
Aya, bye.
Ni aje?
Mimi sio kijana mwenzako na kipuli kwenye utosi. Mimi ukinikagua mifupa yangu hapa ndo utajua kama mkoloni alipita akaniacha. Baba yako anipate hata kidogo. Eti niaje? Haujui kusema habari. Nilipata mvi mpaka mvi zikaisha zikarudi nywele nyeusi, ila za vifichoni zikagoma. Kuna mvi mvini, wewe uogopi? Hebu kuwa na heshima. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Enoki kutoka Mwandiga.
Hebu anza kuimba.
Kipaji changu ni kuigiza sauti.
Iga sauti ya marehemu.
Sauti ya marehemu ndio ipoje?
Iga sauti yangu.
Tukisema kwenye sauti yako hapo, tukianzia kwenye sauti yako, lazima nikuangalie vizuri, nikusome, nikudadisi, nikuingize kwenye fikira, nikutoe vizuri. Sauti yako inatoka vizuri.
Nikwambie kitu wewe kiumbe cha Mwandika. Hebu fanya unachoweza ukifanya uondoke. Kama za sauti za kuiga, hebu iga uondoke.
Ni sawa, naanza. Ifuatayo ni sauti ya Baba Levo.
God have mercy upon us.
Sibanduki kwa Mondi. Sibanduki mimi kwa Mondi. Ifuatayo ni sauti ya mbwa aliyepigwa jiwe kisa uroho wake. Ifuatayo ni sauti ya mbwa anayekumudu. Akibweka mara tatu haujakimbia. Kama sio mguu ni kisigino huna. Anabweka hivi. Ifuatayo ni sauti. Huyu mbona kama nisikilizi? Ulikuwa nisikiliza?
Hebu toka. Kabla ya kurushia galika la matusi bure. Next. Mfuatao sauti. Ifuatayo sauti. Hebu toka hapo, toa ushuzi hapo. Anayefuata mwingine.
Kwa majina naitwa Usina Giziki, natokea Kasulu.
Sijui nachekea nini. Hebu imba kama naona kifuatacho. Twende.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. I wonder.
Sasa mbona vinanda tu nyimbo haianzi?
Nilikuwa naimbia ndani. Ni nyimbo inagusa, ni nyimbo ya kusikitisha sana. Ungekuwa unaelewa maana yake ungelia sana.
Nenda nyumbani kaendelee kulia mama, sawa? Endelea kulia ndani utafika mbali. Nenda mama, next.
Naitwa Yuni kutoka Mwanga.
Haya, uangaze tuone huo mwanga kidogo, wewe kidogo kidogo, mwanga kidogo unao. Twende kazi.
We are the children generation. We can call for the sure that's right.
My Lord, I wonder.
All I require for life, God is giving me, and I know who I am. We are the chosen generation. It got over the sure is excellent.
Kilichokupitisha hapo ni Kiingereza, sijui unachokiimba. Tukutane raundi ijayo. Toka kabla hujaribu. Next.
Mkuu, samahani, kuna mshiriki mmoja kafa nje.
Mshiriki kafa.
Ndiyo, kuna yule ambaye ulimwambia kwamba aige sauti ya marehemu.
Watu wa Moshi, tumekuja kutafuta star kuwawakilisha. Sasa Wachaga, dakika ni moja. Jichomoe betri tujue alipukia kwenu au da kwenye fainali. Haya, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jerome Pasco Mrema kutoka Marangu.
Ah, kama umetoka Malangu, mimi langu jicho. Haya, jitia aibu tukucheke.
Mimi nitaenda kuimba nyimbo yangu inaitwa Pesa ni Ngumu.
Haya, tuoneshe ugumu wa pesa.
Kuna mtu kuplay beat au nipite free?
Upite free, una usafiri.
Basi ngoja nianze.
Jerome mtu mbaya hapa. Wote na wana kisa 10,000 Yesu na Maria. Zamani 20,000 ukiingia ba unalewa paka ujielewi. Ni mwendo wa safari Kilimanjaro.
My Lord, I wonder.
Safari Kilimanjaro. Lakini sasa hivi kiru 20,000 bia 8. 8 au 5. Walewa nini?
Hapo kweli hawezi ukalewa kitu. Nani Jerome? We ni mlevi eh?
Hapana, sio mlevi ila nakunywa.
Ndo ulevi huo. Kwa hiyo bia 8 we ulevi.
Wai. Kilimanjaro 8, safari 8. Hapo sasa nimekunywa juisi za embe tu.
We unamaliza bia ngapi kwa siku?
Hapo nikiwa na kitimoto kilo namaliza kreti moja.
Hiyo ni lunch au dinner?
Wai. Mchaga ana time ya bia. Kila kikao anakunywa. Unaweza kuita sasa hivi kwenye kikao cha masaa 2. Ukashangaa kikao kimekula kreti. Wakati narudi nyumbani nakuta mzee Sunga anakwambia kwenye baa pale, anakwambia kunywa mbili ndo uondoke. Maana salamu za bandi sio maneno, ni bia. Ukifika nyumbani Machina anakwambia uje mimi hapa na mtoto anaitwa Chale. Kwa Machina anakwambia na ikawa na wewe, anaingia kwenye friji, anatoa bia mbili, unamsikiliza.
Aha, unajitafika mbali. Sasa kamwambie mama Chale hajapata mme, ni mashine ya kukoboa bia. Hebu nenda kwako kafanye kikao cha kujadili kipaji chako na mama Chale. Mjue mtapata dira kuimba, labda mkaimbie mbwa na paka wakiwa wanafanya semina zao za kupondwa mawe na binadamu. Toka next.
Naitwa Carolina Kimaro kutoka Kibosho.
Nini maana ya kibosho?
Sijui.
Unapokaa upajui, utajua unapotaka kwenda huko da. Haya, imba.
Nitajaribu kuimba taarabu.
Mchaga na taarabu.
Na sisi hapa tutajaribu kukusikiliza, jizalilishe.
Ulinidharau, ukaona mimi sio wa maana kwa uwezo wako. Ukasahau yote nilofanya kwa ajili yako. Nimempata muungwana anaonijali mie. Mapenzi tu zamani tuheshimiana sie. Nilichosahau sina. Sitarudi mimi kwako wewe. Usite kutukana, tajijua mwenyewe.
Umeshamaliza kuongea?
Tayari baba.
Haya, imba sasa.
Hapo tayari mimi nishaimba.
Ulikuwa unaimba, ulikuwa unaongea. Hivi watu chukuliaje? Huyo Lela Rashid akisikia utampandisha pressure na azimie kabisa huko huko aliko. Mmekosa kazi ya kufanya, si ukalime ndizi mshale huko. Kwani hakuna watu wanaoimba jamani? Hivi mjomba nikausha maji mtoto wa binadamu mwenzenu jamani, na huo mwili kama mdenge wa kutumia ugeuza vitumbua. Hebu toka next.
Naitwa Angelina Pius kutoka Tarakea, ila huwa nakuja da mara nyingi sana kibiashara.
Aha, kwa hiyo wewe ni wa mjini mjini.
Ndio, mimi wa mjini mjini.
Haya, tuoneshe mjini mjini wako sasa.
Saumbalatisha moyo wangu, kila kitu my baby, si unaojua moyo wangu ulivyokupenda watu wengi, ukinigusa alaiki, ukinitomasa alaiki, ukinipa alaiki, hata ugali na papa alaiki.
Nikwambie kitu, manipa tu usingizi, haujui kuimba. Ila tukutane raundi ya pili, nakupa nafasi nyingine. Toka next.
Naitwa Katalina Osangu. Naitwa Katalina Osangu kutoka KCMC. Kabla sijaimba, nitaka unipe msaada babangu. Nimetelekezwa na watoto 8. Nyi wanaume ni washenzi sana. Mnatumia wanawake alafu mkilizika mnatuona tufai tena. Nimekaa naye miaka 5 sasa hivi naona kama makapi. Si tena na mbuzi.
Hivi mfano anatokea mwanaume anakwambia na watoto watano anataka kuoa, utakubali?
Kitu ambacho mimi Katalina sipendagi ni stress. Siwezi ona mwanaume na watoto mimi.
Ila wewe mwenye chekechea ndo utaitwa, utapata kukuoa watoto 8 ndani ya miaka 5. Mlikuwa mnazaa, mlikuwa mnatotoa mpaka miaka inawashangani nyewe, uzazi wenu upo mbele ya miaka. Kwa hiyo watoto wenu waabishana mwezi mmoja mmoja, yani hiyo historia yako akijua kiume yote akuiti, hata mjusi, acha mbuzi wanaoliwa. Hebu toka bwana. Tena hata msije msiendelee kuingia, acha nende zangu Kigoma huku, huyo huyo mmoja leo mpata wa mjini mjini atanitosha huyo huyo. Kwa elini. Nimeambiwa na Bukoba kuna vipaji, dakika za kujichetua ni moja. Onesha Tanzania kama unajua kuimba au ndo upo tu kama mshono wa uzazi. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Beatrice kutoka Muleba. Baba yangu ni askari, mama yangu mjasiriamali. Tuna nyumba 3, 2 tumepangisha, moja tunaishi sisi. Elimu yangu ni chuo kikuu. Nimesomea clearing and forwarding, nikapata PhD. Baba hataki nifanye kazi, anataka niolewe. Na mimi sitaki kuolewa na mtu yuko Ugiriki. Mimi nataka kujitegemea.
Umemaliza kuimba?
Sio. Mimi nilikuwa najitambulisha, sio nyimbo. Nyimbo sijaanza kuimba bado.
Haya, imba ili nipate cha kuongea. Anza.
Dereva babili, dereva babili, dereva babili, dereva babili, umuranga uranga mujanga kumirembe. Nini dereva babili, dereva babili, dereva babili, dereva babili, umuranga uranga kujanga kumirembe.
Beatrice, ushapata ajali ya kichwa?
Sure, I don't understanding you. How?
How nini? Haujue King Lion Box au TVS? Uko kukulia and forwarding umeenda kusomea ili uforward ujinga wako kwa watu. Umejitambulisha kwa mlolongo kama unaenda kutaja vitu vya maana, kama unaenda kutaja majina waliokufa ili kuwaombea dua. Unakuja kuimba tu dereva Babili. Huyo dereva Babili, huyo Babili ni mme wako.
Yaani nikisema dereva Babili maana yake ni dereva wawili.
Walifanyaje? Walitaka kukubaka? Imba nyimbo ya Kiswahili unaenda kule kuimba dereva Babili. Hebu nenda kawaambiwa kupeleke nyumbani au dereva Babili. Nisikukute hata hapo nje. Next.
Na habari, naitwa Stanislaus Usi Muganzi kutoka Kamachumu.
Mkuu, kuna mtu anasumbua nje. Anaimba kwenye jukwaa la nje.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume nakuwa na shobo. Ngoja. Na wewe wa Kamachumu mabusu, subiri hapo nakuja.
Eti Amina, tuwazime kitikiwa, asuti nije kupambana, fanya ima, mwenzako nimezidiwa, situli nije kupa tiba yako, ani kwa kuona na raha nakosa.
Wewe Diamond wa Bukoba, ungetuliza mshono. Hatujaita watu waje kusikiliza huruma yako. Kama ndo unavyoimba hivyo, ukiingia humo ndani nitakupiga mawe. Ukishuka hapo ita boda kupeleke mselebeto wako kwenu huko. Diamond akisikia nyimbo yako wewe na Zuchu inavyoimbwa hivyo, ataomba ufungwe kifungo cha maisha. Unapotosha watu. Nyimbo ya Mondi unaimba kama Les Wanyika. Wewe mtoto alemiongala, pumbavu. Maswala mwanya we. Shuka wende kwenu. Ehe, na we anza. Asante, nitaimba Shwarabami. Kuitaja tu matatizo, kuimba je? Haya, jishwarabami, tunakusikiliza. Isho, yebojo. Wane kusaliwa. Shwarabami. Haine kushala. Haine kushaliwa. Shobojo. Haine kusaliwa. Shwarabami. Ushatoa nyimbo yoyote? Isho, ndiyo. Na misondo mitatu. Na leo moja naachia leo inaitwa Kaishozi Mjane. Na Bukoba nzima inanijua mimi usiku ngoma zangu zinapigwa sana. Zinapigwa wapi? Makaburini, mochwari. Zinapigwa kwenye maklabu. Klabu za huku wanapiga nyimbo zako. Yatakiwa niongee na mbunge au mkuu wa mkoa wa Bukoba. Ma DJ wote wakamatwa wakapimwa akili. Hebu nenda katoe nyimbo zako za kuimbia nyumbu akiwa anakunywa maji. Next.
Naitwa Anastasia.
Aya, twende kazi, jifyatue ubongo, dakika ni zako, ni moja tu.
Mimi nilizani nimepata, kumbe nimepatikana. Mimi nilizani nimewini, kumbe nimepotea.
Ni kweli dada, umepotea Toka kalie kwenu
Nalia,
Pole.
mi nalia.
Ebu kalilie kwenu bwana, hebu toka Bukoba, mnanchosha. Next. Mugonile ba mtu bambeya. Dakika ni moja za kujizalilisha. Msinichoshe nsiwachoshe na ratiba ya kwenda Bukoba. Haya, wewe ndo wa kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Komba kutoka Nzovwe.
Sasa huko Nzovwe mimi napajua, fanya kicho kuleta.
Wewe ndio upajui. Wametoa kina Rayvanny, Eliudi, hizo business na wengine kibao.
Kwa hiyo wewe ndo unawawakilisha. Unaimba nini sasa?
Si nyimbo.
Ah, kiburi. Haya, wa dakika moja, jizalilishe nikuzalilishe.
Tilin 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 tin tin tilin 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 tin tin.
My lord, I wonder.
Hele lile lele lilo ho ho baba. Hasira za nini we bwana?
I wonder.
Hasira za nini we bwana? Wataka kuniua bure bwana. Uwezi wako na misi wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe?
Yaani unaimba wewe aibu naona mimi. Kwa umri wako unavifanya hata viendani, kwa nje baba mtu mzima, kwa ndani kumbe kopo la kutemea mate wajawazito.
Dharau sio nzuri, hata kama mtu kaimba vibaya, mtie moyo, hujui utakutana wapi. Alafu mimi sio mzee. Hey, kipaji hakina uzee.
Wewe Les Wanyika wa Mbeya, usitaki nujue upande wangu wa pili. Ushajua unaimba kama umepigwa shoti, ushajijua uondoke. Nikutie mo, nikutie nini, chumvi au sukari? Usiniharibie mudi. Wewe ndio mtu wa kwanza, peleka toa hizo ndevu nje kama upinde wa mvua. Aje mwingine. Nyashikumbwele wewe tena wa njano. Next.
Wewe mwenyewe hapo onekana hujui kuimba.
Haya kuhusu maisha connection, endelea kunuka jua na kipaji chako. Mimi sijui kuimba na ala kwenye apartment. Niimbe namwimbia nani? Na atasikiza nyimbo yangu watu wote hawanipendi. Hebu toa hifadhi ya kinyesi nje. Mwili kama umebeba vitu vya maana, kumbe umebeba mavi tu. Ni kuangalia kwa haraka haraka, ukitoa figo una kitu kingine cha kuuza. Hebu walinzi mtweni nje akatafute familia, ndio kipaji hicho nacho. Kina Rayvanny wangejua umekuja kuwawakilisha wewe. Yaani wangekuzimisha kabla hujaamka kuja kuchukua namba. Wewe bweke nini? Next.
Baba, habari?
Katoka mme kafata mke, leo mmekuja kifamilia ila Mbeya. We ne unaimba.
Baba naimba. Naitwa Tumaini Twampaso, natokea Nonde, mimi ni mjane.
Mama, inaonekana pressure ishakushinda maarifa kwenye mwili. Sasa imba afu ujijaji hapo, hujaja kutia huruma. Ukiona umeimba unyambuli nyambuli, nenda nyumbani mwenyewe ukasalimie watu wa Nonde, wahi kulala. Wazee wanashauriwa kuwahi kulala.
Yaani mimi baba nilikuwa na kipaji cha kuimba kabla sijaolewa.
Ulivyoolewa kikaenda wapi?
Ninacho bado, hata mme wangu kabla ya kunitoka nilimuimbia.
Haya, tuimbie ulivyomuimbia.
Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa Lutu, milango ya dhahabu. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni.
Mama, mama, mama. Subiri kidogo. Yesu yupo njiani anakuja. Kwa kuangalia tu miaka 10 mbele utoboi, utaenda kumuona baba. Kilichomuua mmeo ni presha ukusikiliza kuimba au?
Hapana baba, ni ajali.
Kumbe ulivyomaliza kumuimbia ndo akaenda kapinduka. Lazima. Haya mama, acha namba kwa mtu aliyekupa namba za kukuja kwenye foleni, nitakupigia ukupa majibu. Sije nikakupa ukweli live ukaenda kujinyonga. Haya, next.
Naita Tumpase aka Tununu mwamba wa chuma.
Kwa hiyo kaanza baba, kafata mama, kafata mtoto. We haya, imba, wazazi wako wanakusubiri nje mwai nyumbani.
Mimi nimekuja peke yangu, basi ngoja niimbe. Dansa makulusa, hey, dansa. Ngongongo, dansa makulusa, hey, dansa.
My Lord, I wonder.
Ngongongo, kipotabo kama Daina. Ana shepu ya bigiji. Gete Christim China.
I wonder.
Pisti mabeleding. Oh, my baby she's fine. You call me Daina. Twende nyumbani tena chumbani, ana shepu ya bigiji.
Wewe Makulusa. We ushaona wapi mtu ashepu kabigiji? Eh? We una kazi gani nyingine?
Mimi ni mganga, natokea Mabatini.
Na Mbeya kuna Mabatini. Ila tuko tofauti, Mwanza Mabatini ukijichanganya umelogwa, huko waganga. Kwanza kwa uganga gani? Uganga au utapeli? Ungekuwa unaingiza hela kwenye uganga, ukuja kutafuta kwenye uimbaji. Hebu kafanye wizi huko.
Brother, mimi mganga kweta ugeuza kuku.
Jaribu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde part en couille. Non. Ça dit,
Tukutane raundi ijayo. Watu wa Mbeya nikifikisha watu 10 na wasikiliza, mniite mbwa.
Naitwa Jacob, natokea Kisanga.
Kisanga? Hebu subiri kwanza.
Mume wangu unaenda Mbeya. Zuhulisha mdomo wako wote, lakini usifike Kisanga wala airport ya zamani, watakuvimbisha. Kule kuna wauni kibao.
Nani wa kunigusa? Unanijua unanisikia? Umepita, tukutane raundi ijayo.
Mimi sijaimba.
Mimi ndo ninaye kujaji, nimekwambia niamini mimi. Umepita, tukutane raundi ijayo. Kwanza hapo ulipo na silaha gani?
Una maana gani? Niimbe au?
Nimeshakwambia umepita, tukutane raundi ijayo usikii. Na nitafuta sababu mnipige. Mmoja amenigeuza kuku, mwingine anataka tu kunipaniki anipige. Haya, imba.
Nachana, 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 chana, nachana, nakuja hivi kama ifuatavyo. Mimi nina roho mbaya, kukupiga bisu sio ni tabu, kukuchukua kichwa nikakukata kata nikakiweka kwenye meza, kwenye chanja la buchani nikaikata kata nikaweka nywele pembeni, masikio pembeni, sio ni tabu. Ha ha ha. Nakuja, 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 natapika siongei. Nikikushika mimi hapa nakupiga siongei. Ukiamua kuongea ujinga na kuchukua na kuchoma beto sise.
Ongera, ongera, ongera. We ndo kidogo na mwangaza, tukutane raundi ijayo. Wewe unayeruhusu watu, subiri kwanza niende chooni. Sirudi ngo, tukutane Bukoba. Kwa watu wa Zanzibar, nishasema na nikatangaza kuna nafasi mbili tu, anajua kuimba mduara na bongo flava. Sasa jichomoeni fuse kitawalamba. Unaitwa nani?
Kwa majina mie Mustafa.
Ayo, dakika moja.
Limeniadhiri penzi kwenye mtima, amenichota akili hata moja sina, nimeshindwa kufanya siri, mwenzenu mie nasema nampenda kweli kweli, ila simtaji jina niwaambie.
Kidogo huku naweza chukua wanaojielewa. Haya, tukutane raundi ijayo. Haya, next.
Mi jina langu naitwa Fathia.
Ndio ushafatia, anza sasa.
Ila mie naimba vyote.
Oh my God. Wow. Aha, nimeshakufahamu. Kama we basi waimba vyote, basi imba litungu.
Iyo mie siijui.
We si waimba vyote ipo. Sasa ina maana litungu ya Wakurya ile ambayo wanaimba huko arusha arusha vichwa kama wana mapepo, wewe utakuwa waijua wewe. Hebu imba vizuri.
Kweli mie hiyo sijui.
Sasa unavyojizima data na mwashoa wifi bado sola kwako na kona maana gani? Hebu imba hata vyote, muhimu vikae ndani ya dakika moja.
Joto. Habari ndo hiyo vo. Joto. Habari ndo hiyo. Kila aliyeumbwa na Mungu ana hitilafu yake. Na tunapomkosea Mungu sote urejea kwake. Tatizo ni roho zetu tunavyoziendekeza. Unapomjaji mtu ataiweka teleza.
Sasa wewe hujateleza, umeporomoka. Unakuja na nyimbo zako za mafumbo. Ni kweli kila aliyeumbwa na Mungu ana hitilafu yake, ila kwa ulivyoimba wewe hiyo nyimbo ya Isha unaonekana huna hitilafu na kielele. Fani yako ni kujishaua, ndio kipaji ulicho nacho kabisa. Kwa macho hapo nilikuangalia naona kabisa. Kuimba waachie kina Mustafa. Isha angekuwepo hapa angekupiga risasi eti joto. Habari ndio hiyo. Haya, habari nishaipata. Kama ni joto kajipepee kwenu. Haya, next.
Naitwa Abdalla Saleh Mpingo kutoka Unguja.
Volume please, Mr. Unguja.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Naitwa Abdalla Saleh Mpingo kutoka Unguja.
Umekuja kuimba, umekuja kupima kifua kikuu nje nje, umeona kuna alama za misalaba miekundu.
Hapana, sio hivyo. Mimi hapa ni mwimbaji mzuri sana. Nimeona isinipite, ila ino sauti yangu.
Yaani ndio sauti yako na wataka kuimba. Leo ni maajabu, swala kamla chui. Haya, tuonesha uzezeta wako.
What could I do without your smart mouth? Try me if you kick me out.
My Lord, I wonder.
And my city, no one when I give you down.
I wonder.
Yes, I'm your magical misery, and I'm so dizzy. No one hit me. I'll be alright. My but I'm kissing fine. All of me lost all of you. You're my and I.
Wewe nani wewe, John Legend wa Unguja? Huo ni uroho wa fani. Wewe aliyekwambia wajua kuimba ni nani? Unaimbiaga viziwi? Kwa sababu kiziwi acheza kutokana na mdomo wako unavyoimba. Na huo ni uroho. Uroho wako ndio umekufanya mpaka ukameza sauti. Haya, mziki sio gauni la leba kila mjamzito anavaa. Hebu nenda kavue pweza. Next.
Saleko.
Waleko ndo salamu gani hiyo? Waislamu akiukalia chini watakupiga mawe. Salamu haina kifupi. Ni sawa sana Mkristo baadaye umwambie tumsifu Yesu Kristo, uenda kumwambia tumsifu, lazima aenda kujibu milelo. Hebu jichetue dakika moja nzima itaishia kwenye salamu. Anza hapo kuimba.
Mimi nitaimba nyimbo yangu yaitwa Mapenzi Mshumaa.
Aya, uwashe.
Unasema?
Washa mshumaa wako uishe uondoke na upepo wa Zanzibar. Haya, uwashe mama wa dakika moja.
Nilikuwa na mpenzi,
My Lord, I wonder.
sikujua kama ananicheat, sikujua kama anatoka na rafiki yangu. Kumbe mapenzi yangu mshumaa, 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 nilimpenda,
I wonder. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
nilimpenda.
Hii imeenda.
Mshumaa wako umeshazima, tunakwambia ondoka.
Nyimbo yangu haijaisha, siwezi ondoka.
Na hiyo shepu kama mua umemenywa, utasikilizwa na nani? Bora uondoke, tunakuona kama zimwi, hujui kuimba. Pole, kwenda. Next.
Naitwa Sabra.
Karibu.
Nawaona, nawaona mnamaliza miungu.
Wewe. Zumu ni nini? Hebu badili wimbo. Unatuona witch. Unataka useme nini kwenye ubeti wa pili? Haya, nani anayempa hicho kitu huyo? Hebu jiheshimu, tuheshimiane. Jiheshimu, heshima ikuzike.
Sawa, nabadilisha. Bure mwapapati kama hasidi na wazushi nyie, hizo zenu heka heka mimi hazinikondeshi nyie. Majungu mnayopika yanapita kama moshi nyie. Mimi nimekamilika, nalingia fungu langu alilonipa Manani mie. Kama mwaona uchungu pandeni ngazi mkazibe nyie.
Wanaona uchungu ni wajawazito peke yake. Haya, Apandeje akazibe. Na msema na shepu, huyu ana kitu. Nenda urudi. Nenda urudi. Huyu hata akija akaimba bolingo nampitisha, ana kitu. Tena moja kwa moja pa kwenye fainali. Najua tu kuna watu watafata shepu sio kumsikiliza. Huyu atanipa hela. Next.